Kiume mmoja, wa kike wawili. Wa kiume alikuwa kazi yake kutengeneza kucha, sisi wa kike kazi yetu ilikuwa kusuka, kuosha nywele, kuseti, kuweka dawa na nini, saluni za kike. Sasa kipindi tunaanza kufanya kazi, mimi na huyo dada tulianza kufanya kazi siku hii moja. Huyo mkaka ndo tulimkuta hapo saluni, yani ana muda muda kidogo tulimkuta. Sasa katika sisi kuanza kazi siku moja, bosi alikuja na nini akatuhusia. Bosi wetu alikuwa ni mwanaume. Sasa tunaanza kazi ile ndo mwezi wa kwanza ule tunaanza. Jamani, kazi ilikuwa ngumu. Nadhani wengi mnajua. Yaani biashara ikiwa ndo inafunguliwa. Hapo yani ndo palikuwa panaanza na sisi ndo tulikuwa tunaanza. Biashara ilikuwa ngumu. Sasa sisi ndo tunatakiwa tufanyaje? Tuisukume mpaka inyanyuke saluni, maana ilikuwa ni yaani watu wanapita ndio wanawake wanaiona, lakini so ile yani haijachangamka. Sasa bosi wetu anasema basi jitahidini jitahidini hapo tupate pate wateja na nini, si unajua ehe. Tukawa tunamwambia sawa. Basi tukaanza kufanya kazi mwezi wa kwanza. Jamani, biashara ilikuwa ngumu. Mwezi wa kwanza tumefanya kazi, yani sijui mara mbili. Tulifanya kazi mara mbili, hata yani tulifanya kazi mpaka mwezi unaisha, hata 50,000 haijafika. Tunatumia umeme na kila siku tukiingia kazini tunakula. Kula ilikuwa kwa ofisi. Tunatumia umeme, tunakula. Maji. Maji tunaenda chooni tu. Hamna mtu anayekuja kuosha nywele wala kuweka dawa. Yule wa kucha naye pia biashara yake ilikuwa bado ngumu. Yani hapo tulipofungua saluni, sehemu za kucha zilikuwa nyingi. Alafu sisi bosi wetu sasa, yani yule mtengenezaji kucha alikuwa ni professional kweli kweli. Yani kucha alikuwa kutengeneza kama wanavyotengeneza wale walojaa pale. Yani alikuwa anaona jau. Maana si unajua mtu kitu chako kikiwa kizuri afu kifanyika bei rahisi, inakuwa noma. Basi sasa mwezi uliisha, saluni nakwambia hata 50,000 haijafika tumeingiza. Lakini yule baba mwezi mzima tuliokula pale, umeme tuliotumia, yale maji tuliokuwa tunaenda chooni, jamani, mwezi umeisha tumeingiza hela ndogo, ila yule baba alitulipa mishahara yetu kama alivyotuahidi. Katulipa mshahara zaidi ya 700,000 katulipa, na hatujaingiza hata laki hiyo moja, hata 50,000 haijafika kwenye mwezi huu mmoja. Bado tunaisukuma sukuma saloni inyanyuke. Yule baba nakwambia, yaani bosi wetu alikuwa mkarimu vipi, ila binadamu. Haya, tukaendelea kufanya kazi, mwezi wa pili ukafika. Tukaendelea kufanya kazi mwezi wa pili ule, sasa biashara ndio ikaanza kuchangamka changamka, sasa wateja wanakuja kuja. Yaani kwa wiki tunaweza tukafanya kazi mara mbili, mara tatu. Tukaingiza kama 70,000 hivi mwezi wa pili. Haya, hivyo hivyo tukaenda, biashara bado ngumu. Nadhani wengi mnajua biashara ikiwa inaanza inakuwaga na changamoto, yani mpaka ije ipambe, yani ije inyanyuke huko mbeleni. Haya, tena sehemu ukifungua saluni kukiwa na saluni nyingi, ndio changamoto inaanziaga hapo, yani kuwapata wale wateja sasa ili wajue huduma zenu na nini. Tukaendelea kufanya kazi mwezi wa pili, hivyo hivyo mwezi wa tatu, mwezi wa nne tukakaa mpaka sasa siku zikawa zinaenda. Siku zinavyoenda saluni inaanza kuchangamka, wateja wanaanza kuwa wengi. Sasa hapo wateja wanapoanza kuwa wengi, haya, mimi na yule huyo dada tuko wawili na yule mkaka naye akiwemo. Sasa yule kaka pale saluni alipewa uongozi kwa sababu yeye ndo tulimkuta na yeye ndo anajuana na bosi sana. Akapewa uongozi, yani yeye ndo alikuwa anachukua hela, ikifika jioni tunafunga hesabu sisi kwenye mambo yetu ya saluni ya kusukasuka na nini. Yeye anafunga hesabu kwenye kucha zake, tunamkabidhi hela, anaenda kuweka kwenye nini, kwenye akaunti ya bosi. Kwenye akaunti, yani akaunti ni sijui ilikuwa ndio pesa zao za biashara zao, watajua wenyewe bana. Ila ndo alikuwa anaenda kuweka kwenye hiyo namba. Sasa siku zikaenda, siku zikaenda, huyo dada, huyo kaka akawa ananiambiaje? Huyo kaka sasa ananiambiaje? Wewe, mbona kama sielewi? Nikamwambia kwa nini? Ananiambia naona kidogo nyinyi kazi yenu inatoka, yani ya saluni, yani ya kusukasuka, ya kuosha nywele na nini. Ananiambia naona kidogo kazi yenu nyinyi inatoka, japokuwa kwa upande wangu mimi bado ngumu. Lakini mbona hesabu anayonipa Fulani, yani simtaji ila huyo dada, hesabu anayonipa fulani, mi naona kama sielewi. Yani naona kazi kidogo mnafanya, ila ikifika jioni hela anayonipa mimi mbona kama ndogo, sio kama ile mnayofanya kazi ninayoona hapa wateja wanatoa. Mi nikaambia labda anapiga vizinga. Sio kwamba labda anapiga vizinga, mi sijui, najua na namuona na alikuwa anavipiga vizinga. Yaani nyie binadamu hawana shukrani hata kidogo, sijui hata mtu fanyaje ili warizike. Nikaambia sijui. Basi yule kaka akaniambia haya twende tuone. Tukawa tunaendelea kama kawaida, nafanya kazi na nini. Mwisho wa siku bwana, yule kaka akaachaga kazi. Alivyoacha kazi, yani aliamuaga tu mwenyewe kuacha kazi. Nadhani mnajua mtu unafanya kitu kwa malengo, labda nini, muda wake mwenyewe tu alijiwekea kufika muda fulani nipumzike zangu. Akapumzika. Saluni tukabaki watu hao wawili. Mtu wa kucha alikuwa hayupo, sasa tumebaki wawili, ila wote ndio tunafanyaje? Tunasuka. Haya, katika kusuka ila tukawa tunaendelea zetu na kazi na shughuli zetu pale tunasuka na nini. Off yangu mimi, yani siku yangu ya kupumzika ilikuwa Jumanne, yeye alikuwa anapumzika lini? Jumatatu. Yule kaka kabla hajaondoka alikuwa anapumzika Jumatano. Alafu Alhamisi tunakutana wote, Ijumaa wote, Jumamosi wote, Jumapili wote, Jumatatu anapumzika. Hivyo hivyo ilikuwa. Yani ndani ya mwezi kuna siku ya kupumzika, chakula kwa ofisi, kazi yenyewe tunayofanya hatuingizi hela yoyote, mshahara uko pale pale, umeme tunatumia, kasoro wifi tu yule bosi ndo hajaweka pale kazini. Ila kuliko kungeendelea huko mbeleni mbeleni, nadhani pia angefunga yule baba. Ila binadamu sijui umfanyie wema gani alizike. Tukaendelea kufanya kazi. Sasa mimi siku ambazo nilikuwa ninafanya kazi mimi peke yangu, ile Jumatatu yeye anapumzika, bosi hela alikuwa anaiona inaingia ya maana. Siku ambayo kwa mfano kama ndo Jumanne, anaweza akasema kabisa yeye hajafanya kazi wala hamna mteja alioingia, wakati hapo biashara ishaanza kuchangamka. Sisi unaelewa? Jumatano tukiingia wote ndo kidogo kuna hela itaingia, lakini ile hela yani mimi naona kabisa tumefanya kazi kweli kweli, lakini hela anayoingiza kwenye akaunti Mungu ndo anajua. Kuna siku ilifika mimi, kuna mteja akaja anataka kuseti wigi. Maana yani sasa ilikuwa kama yeye ndo kiongozi, wakati bosi pale kiongozi alimweka yule mkaka tu aliondoka, simtaji pia. Uko humo mtandaoni. Aliondoka, simtaji, yule ndo alipewa uongozi kwamba hela yeye ndo aweke. Sisi wawili tulikuwa tu yani kama ndo tumekuja tufanye kazi. Mwenzangu alivyoondoka yule kaka, yeye ndo akawa kiongozi. Akija mteja yeye ndo anabaki naye bei, anamwambia shilingi fulani mtindo huu kusuka hivi na hivi, hata kama namhudumia mimi. Nikishamaliza kumhudumia yule mteja akinipa mimi hela, utasikia leta hiyo hela nipe. Ikifika jioni yeye ndo anajaza, anaandika hesabu zake pale za uongo na kweli, tumetumia maji labda, tumetumia kitu fulani, tumenunua vitu vingine hata hatujavitumia, yani hatujanunua, labda unakuta siku hiyo hatujanunua hata maji. Anajaza tumenunua, anachukua hela. Milo ikawa inaniuma, nasema Mwenyezi Mungu jamani, huyu baba kutupambania miezi ile tulipokuwa tufanye kazi, lakini mshahara alikuwa anatulipa kama kawaida. Huyu dada kwa nini aliziki? Kwa nini anakuwa hivi? Kwa nini anaiba mpaka roho inauma? Yaani tunaweza tukafanya kazi labda siku tumeingiza hata laki 2, akagawana sawa kwa sawa na ofisi, mbali na mshahara. Tena au ikazidi ya kwake yeye, yani akawa na hata 150,000, ofisi akaingizia 50,000. Sijui unaelewa. Roho ilikuwa inaniuma kusema nashindwa, nabaki. Kuna siku nilimsetia mteja wigi 10,000. Kuseti wigi akamwambia mteja 10,000, lakini sio 10,000. Akasema kuseti wigi 10,000. Nahangaika na lile wigi, nakwambia lilikuwa chafu, nimelichana, nimelikokonoa. Yeye mwenzangu kalala anachezea simu kakunja nne. Baadaye ile hela ya wigi kaichukua yeye. Mimi hajanipa shilingi 10. Ila watu hawajui kula na vipofu. Sasa bwana, kilichomkuta